Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inatuonyesha kwa siku ya kesho upepo kwa ujumla unatarajiwa kuendelea kuwa wa wastani katika maeneo mbalimbali ya nchi, na kiwango cha juu zaidi cha joto ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 35 katika mkoa wa Kilimanjaro. Na viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na sehemu za mwambao wa pwani yetu ya Bahari ya Hindi. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Kigoma kutarajiwa na hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyosalia ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na yale maeneo ya magharibi mwa nchi yetu kutarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kutarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache, huku maeneo yaliyosalia ya pwani ya kaskazini yakihusisha na mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu pia kwa upande wa mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma pamoja na pwani ya kaskazini yakihusisha kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuna hali ya mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo yaliyosalia ya ukanda wa Ziwa Victoria pamoja na yale maeneo yaliyosalia ya magharibi mwa nchi yetu kutarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Arusha na Kilimanjaro pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini, haya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa usiku huu hatuna la ziada. Tafadhali tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.